Wasadiqu fi mahabbati llah, na yule ambaye ni mkweli katika mapenzi ya kumpenda Allah jalla fi ula, yakunu ala firashihi, mtu huyu anakuwa katika godoro lake au kitanda chake. Wa qalbuhu qad safara ila rabbihi, na moyo wake wakati huo umesafiri kuelekea kwa Mola wake mlezi. Yoyote ambaye ana mapenzi sahihi na Allah jalla fi ula, anapokuwa kwenye kitanda chake, anapokuwa kwenye godoro lake, huwa moyo wake unahama unaelekea kwa nani? Kwa Allah jalla fi ula. Fa idha akhadha madji'ahu, pindi anapoamua kulala kwenye tandiko lake, ijtamaa alaihi shauquhu, hamu yake huwa inakusanyika na kuja mahala pamoja. Fayahuzuhu ila munajati rabbihi, inamtingisha katika kumuita na kumuomba Allah jalla fi'ula. Yule mwenye mapenzi ya kweli na Allah anapoamua kulala kwenye kitanda chake, huwa nafsi yake haimpi, moyo wake hauna utulivu. Kila akikaa nafsi yake inataka kumuomba Allah jalla fi ula, ndiyo pale anashindwa kulala, anainuka kwenye kitanda chake, anaamua kwenda kutawadha maji ya baridi, anaamua kuingia kwenye msala, anamuelekea kumuomba Allah jalla fi ula. Ndugu yangu katika imani, ikiwa moyo wako upo katika hali hii, ukiweka tu mwili wako kwenye kitanda, hamu ghamu inakutuma usimame umwelekee Allah, fahamu wewe una mapenzi ya kweli na Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, tatajafa junubuhum anil madaji'i, hawa ndio waumini wa kweli, zinaachana mbavu zao na matandiko yao, zinaachana mbavu zao na vitanda vyao. Mtu anaamua kukiacha kitanda cha 6 by 6, yuko na godoro ambalo kwamba akilalia ni kama anajihisi yuko peponi, lakini anaamua kuliacha lile godoro lake. Wanaamua kujitenga na malazi yao watu hao. Lengo ni nini? Yaduuna rabbahum, wanasimama usiku kumuomba Mola wao mlezi, khaufan wa tamaa, wakiwa na hofu na Allah, wakiwa na matumaini na imani ya kwamba Allah atakwenda kutulipa katika haya tunayoyafanya katika usiku huu. Kaangalie Suratu Sajda aya nambari 16.